Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Alikweli tulikamatwa maeneo ya Magomeni. Yeye alikuwa na kesi obvious. Na siku ana kesi, yeye alikuwa na kesi muda imefunguliwa dhidi yake. Kwa hiyo akawa anatafutwa, mimi nikawa sijui na yeye pia akawa hajui. Kwa hiyo mimi niliagizwa na mtu mmoja alinitafuta baada ya kuja kwenye Instagram yangu ya Dr. Mo, akaniambia Dr. Mo, mimi wewe ni mfanyabiashara, nitumie dashboard yako nione impression yako. Nikawa nimemtumia ina dashboard yangu mimi ya Instagram inasoma nafuatiliwa na watu milioni 95 kwa mwezi mmoja. Dr. Mo pale Instagram underscore nafuatiliwa zaidi ya milioni 95. Nikamtumia, mbona impression kubwa sana. Akaniambia basi ndio hivyo, nataka kufuata tangazo la maji. Nikamwambia sawa, karibu. Tukakutana naye Mikocheni pale, tukazungumza. Akaniambia nataka nifanye tangazo la maji, wewe nitakulipa hivi na nataka kuwe kuna ubishi fulani na mtu ambaye hamuelewani. Umeelewa? Mkishatengeneza ubishi, mwisho wa siku Masawe poza hasira zao kwa kinywaji cha maji ya kunywa safi na salama kutoka kampuni hii hapa, ili maji haya yaende, kwa sababu Dar es Salaam sasa kuna joto, uinfluence watu wafanyaje? Wanywe maji. Nikasema sawa, ni biashara nzuri. Tukakubaliana malipo. Akalipa nauli, yani hela ya uwezeshaji wa kufika kwenye tukio. Akataka ile tukio tufanye mimi na Mchome. Nikamwambia Mchome siwezi kufanya naye kazi kwa sababu address yake iko mpia tofauti na ya kwangu. Siwezi kufanya naye kazi au tangazo yoyote. Akasema hapana, hii inataka tu jambo langu liende kwa mara moja. Kwa nataka mfanye naye mbishana sababu inaonekana Mchome sio Simba, lakini anafanya anaiponda Simba. Unaona nzuri? Nikasema basi sawa. Mimi nikamtafuta Mchome, nikampigia simu, nikamwambia, nikamtumia na nauli hela kabisa kwa simu yake akapata. Na akashukuru sana, siku ile alikuwa na saumu. Akasema nilikuwa na saumu ya dhuha. Akapokea hela fresh. Kesho yake tukapigia asubuhi. Mimi nikafanya arrangement ya waandishi wa habari, nikapewa pesa ya waandishi wa habari bajeti kwa ajili ya usumbufu wa nauli za waandishi wa habari. Lakini pia nikapewa bajeti ya kulipia venue location ambayo ilikuwa ni hoteli pale Royal Village. Nikapewa ikakaa mfukoni. Siku ya tukio nikaita waandishi wa habari, wakaja zaidi ya vyombo 10 vikawa pale, nikalipa malipo ya hoteli pale, kabakia waandishi wa habari tutafanya kazi basi tupozane, jambo lile. Na baada ya kurekodi kila mmoja achukue mzigo wake, yeye achukue mzigo wangu na mzigo wake. Kwa hiyo mtume akafika baada kama dakika 20 kufika, tukaanza kufanya setup kwa ajili ya nini? Ya hiyo interview, hiyo press. Ile tunaanza tu kufanya demonstration. Wakatokea watu ambao walijitambulisha ni usalama, ni afisa usalama kutoka jeshi la polisi, wakatudaka. Wao tugata, mimi nikaa nimebisha pale, bwana, tukamata tuna shida gani? Akaniambia sisi ni maafisa wa polisi. Wakatoa vitambulisho pale, bwana, mbona vitambulisho vyenu? Wakatoa vitambulisho wakatuonesha. Mimi nikakubali kwa sababu ti sheria bila yeye akabisha hivyo bisha, akapigwa banzi. Mwanzo alipopigwa banzi, akaambiwa ti sheria. Ingia kwenye gari, hataki kuingia kwenye gari, akapigwa banzi lingine. Basi tukafungwa pingu pale, tukapandishwa na gari, tukaenda mpaka Central. Kufika Central, baada ya kufika kwa mpelelezi mkuu ambaye ndio mhusika makosa yote ya jinai, kutuona akasema huyu hana kesi, imemkamata kimakosa, bali kesi ni huyu Mchome. Kwa hiyo mimi nikamata kimakosa. Nikaomba radhi, baba samahani, baba tumekamatwa kimakosa, sorry, tuko na mhitaji huyu hapa, mwana nzuri. Basi nikapewa vitu vyangu pale, nikaondoka, nikaendelea shughuli zangu zingine. Hicho ndicho ambacho kilifanya kilichotokea.
Mchome tayari ametoka. Kwa maana hiyo tutarajie kuona kazi yenu inaendelea au ilikufa pale pale?
Sasa mimi baada ya kutoka pale ndio niwafahamisha wale wahusika walionipa ile kazi. Bwana, kuna jambo lilitokea hivi. Sasa sisi wenyewe tumesikia, sababu mmoja wa wawakilishi alikuwa pale. Alikuwa kwenye eneo la tukio. Sasa basi subiri, tutawapa taarifa. Hiyo kazi tunaendelea lini? Kwa hiyo kazi ipo. Haijastopishwa, isipokuwa niwapa taarifa hiyo kadhia ambayo ifaje ilitokea. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kazi. Sasa hawa wanaofikiria mimi nimemchoma, sasa nimchome mchome kwa lipi? Ana nini mimi cha kumchomea? Maisha yake yenyewe Mungu nihurumie, mimi namchoma kwa kipi? Mimi na dini na matajiri wakubwa walipe michongo nitengeneze maisha. Si dili mimi na watu ambao hawawezi kunipa faida. Sasa wewe kuchoma nalipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo hizo notion ziondoke. Ni kama vile mimi nilivyokamatwa siku ile pale Superdome Masaki. Wakati tunakwenda kuzindua jezi. Nani alinichoma? Eh? Si ni kwamba taarifa mimi ni maarufu. Uwepo wangu hapa kila mtu anajua yuko hapa. Dr. Mo yuko. Watu wote wanajua Dr. Mo yuko wapi? Benjamin Mkapa saizi. Kwa hiyo rahisi hata vyombo vya dola kupata nini? Taarifa kama kujua Dr. Mo saizi yuko wapi. Sio ndio nzuri. Kwa hata siku mimi kwenda Masaki pale wakati ninashtakiwa na moja ya viongozi wa Simba, siwezi kumnyoshia mtu kidole kama ndo amenichoma kwa sababu kesi kweli ilikuwepo. Ina maana sasa nisinge kamatwa kesi ingeishaje? Unaelewa? Kwa lazima ukamatwe ukajibu mashtaka ni ndio au hapana. Umeelewa? Ndio maana siku ile nikachukuliwa na sikumnyoshia vidole. Mimi nilikamatwa mikononi, nimekaa meza moja na influencer wa Simba wote kama nakumbuka. Ndio wale nimekaa kwenye meza kina GB, kina mchungaji, wote nimekaa nao kwenye meza moja. Baadaye wote wakaja kufahamia bana, wakaja kupata taarifa bana, ondokeni hapo, huyu jamaa huja kukamatwa. Wote wakaniacha pale, kabaki peke yangu. Mbona ameondoka ameniacha peke yangu hapa? Nikashtuka, hii sio hali ya kawaida. Hazijapita dakika 10 nikakamatwa. Ninyoshe kidole nani? Ninyoshe kidole kwamba nimechomwa na mchungaji.
Au nimechoma nani? Ni kwa sababu kesi ishakuwepo, kwa lazima uwe responsible ili umalize shtaka.
Lakini sababu kubwa hujui ambayo ilomfanya Mchome akamatwe.
Sababu mimi sijui, sababu sikuambiwa pale, sababu aliambiwa yeye. Umeelewa? Sababu mimi sijui kwa sababu tulikamatwa pale hatujaambiwa sababu. Tukasema mkifika kituo cha polisi mtafanyaje? Mtaambiwa. Na alipofika kituo cha polisi baada ya kutuona mpelelezi mkuu akasema, Dr. Mo, wewe una shida, hauna kesi, wewe una hati safi ya mashtaka. Yaani wewe huna mashtaka yoyote. Wewe kioo chako kimesafishika. Yaani wewe huna shida na sisi. Mwenye shida na sisi ni huyu hapa. Kwa hiyo akabaki, unataka mimi niendelee kubaki? Nikaachiwa nikaondoka sababu nilikuwa na ratiba kwenda Chanika na nini? Kuna hamasa nikaelekea Chanika.
Lakini baada ya kutoka hukuwasiliana naye Mchome?
Nani? Sasa iko chini ya dola vyombo simu zote.
Katoka jana.
Baada ya kutoka.
Sijampigia. Sijampigia. Mwanzo sijampigia wala sijawasiliana naye. Mimi huwa siwasiliana na Mchome. Nyinyi watu hamjui. Mimi nimewasiliana na Mchome siku moja alivyo post video ambayo alihusisha na mimi. Nikampigia simu hakupokea. Nikamtumia video. Bwana, hii video umeofanya mimi itaniletea shida na wewe mwenyewe itakuletea shida. Futa hiyo video. Akawa mkaidi. Jamani, mimi na ushahidi wote. Ngoja niwaoneshe.
Tembea na ushahidi kabisa.
Ngoja niwaoneshe. Nimtumie, angalia majibu yake alivyo nani. Kwa mimi sina sababu zote za msingi za kumchoma eti mtu kama Mchome. Sasa mimi nimchome napata hela shilingi, napata faida gani? Mimi nilimtumia message, unaona? Ngoja kuonesha hiyo. Nilimtumia hii video. Umeona? Ilikuwa tarehe 7 wapi? Novemba. Akaniambia kuna nini kwani? Nikamtumia wewe, nikamwambia wewe unajua fika kuwa hiyo jina usihitaji.
Serikali.
Alinishtaki Police Center. Nikakaa ndani hadi sasa kesi bado ipo.
Siku
Leo nakuja tena unanitaja kuwa mimi nimelipwa pesa ili nimchafue huyo mtu bila ya kuwa na ushahidi wowote ule juu ya hiki ambacho umekisema.
sawa.
Sasa huyo mtu akiona hii video, si ndio hasira zitampanda maradufu ili anikomoe? Nikamwambia unajua na unajua fika.
Unajua fika yangu
Unaona? Chumwambia hali yangu mimi hali yangu mimi siwezi kupambana na mwenye pesa, yule ni bilionea.
kupambana.
Sasa lengo lako ni nini wewe? Kulikuwa kuna haja gani mimi ya kunitaja hapo? Akafanyaje?
Ah, tena.
Akacheka. Ha ha ha, nitakutetea mahakamani usijali. Unaona upuuzi wake? Umeona? Mimi ndio nimpigia, nikamtumia hiyo na nikampigia akanijibu mambo haya kipumbavu. Umeona?
Maisha yangu na yako ni sawa tu.
Kesi ya mahakama na polisi ni sehemu ya kujidai.
Na polisi ni sehemu ya kiji.
Unaelewa vizuri? Unavyonijibu? Huyo mtu afikirie ananihusisha na mimi.
Kesi ya mahakama na polisi ni sehemu ya kuji.
Ni sawa tu. Huyo mtu ni sehemu ya kujidai. Huyo mtu ananihusisha na mimi. Kaambia usinihusishe na mimi mambo yako. Fanya clip yako vizuri unavyotaka wewe, lakini jina usinitaje mimi. Utanitengenezea mimi saizi, mimi siwezi kubishana na matajiri. Mimi maisha yangu ni magumu, mnajua maisha yangu mimi ni magumu. Kwa hiyo nategemea matajiri ndio kuna mirija yangu mimi ya kuchota hela. Ya kula. Sasa nabishana na tajiri bilionea. Nyie vipi? Unakosesha mimi hela mimi. Sio kama tajiri kanipigia hapa, unaona? Tajiri kanipigia hapa. Alikosana watu kama hawa. Unaishije? Sasa kama unanikosesha na matajiri mimi, yeye akaona ni sahihi. Mwisho wa siku sikumpigia tena simu, sikumtafuta. Kwa hata jana mimi nimeshindwa kumtafuta. Mchungaji alisha kumpigia simu, unaona kilichotokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumpigia simu kwa wema tu, akakurekodi au akamwambia mwandishi wa habari, nipigie, anasumbua, au kaewana. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kumpigia simu, siwezi kumpigia simu.
Kwa hiyo vile alivyokamatwa akatoka, kila mmoja ndani ya maisha.
Mimi siwezi kumpigia simu kwa kweli, kwa sababu tabia yake mimi naijua. Anatafuta kiki kupitia majina ya watu. Na mimi Dr. Mo ni mshabiki mkubwa sana. Mimi sasa hivi sio mshabiki tu. Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Sports in Tanzania Influencers, Tanzania Sports and Influencers and Promotion. Tanzania Sports Influencers nchini Tanzania. Mimi ndio mwenyekiti wao. Umeelewa? Mimi ni mwenyekiti wa influencer wa michezo Tanzania ambaye ninafahamika. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, siwezi kubishana na watu wadogo. Mimi nishakuwa sana. Kwa hiyo kuna mwingine kutafutia sababu tu asafishe jina lake, atengeneze jina lake, apate followers hivyo. Kwa hiyo vitu vingine sitaki kuvijibu sana au kujieleza sana.
Hebu nikuulize kitu kimoja. Mimi nafahamu ulishawahi kwenda Central. Hivi ukiingia ndani na ukitoka nje kuna vitu huwa vinapungua, tutarajie kwa Mchome vitapungua?
Kabisa. Mimi naambia
Eti unaingia bila kuguswa? Mule ndani ukiingia eti hawakugusa?
yategemea na shtaka lako. Kwa mfano mimi sijawahi kuguswa hata kibao kwa sababu mimi nafahamika. Umeelewa vizuri? Na shtaka langu mimi lilikuwa sio la mpaka niguswe. Unaelewa vizuri? Kituo kizima cha Central ananijua.
Yaani sento nzima mpaka kamanda Mlilo wa kamanda wa kanda maalum analifahamu.
Ila jana kuna video ilikuwa inaonekana kama anachechemea.
Kwa hiyo mule unajua polisi ukitii sheria bila shuruti hakuna ataka kupiga kibao, kwa sababu wanafuataga utaratibu wao tu, wanakuchukua maelezo, wape ushirikiano. Ila ukitaka kujifanya wewe ni mbishi, ukitaka kugoma, kugawaliza, kujifanya unajua sana, hapo ndio utapochezea. Ndiko ambako unaona mtu ana ndio polisi. Lakini
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.